Moja, mwambie Bwana leo katika ibada ya leo, ewe Mungu, ninaomba ya kwamba tu nisiwe mwenye kusikiza neno, lakini mwenye kulitenda, mwenye kulifuata na mwenye kulitimiza neno la Bwana. Baraka za Bwana haziko katika kusikiza neno, lakini ziko katika kutenda na kutekeleza vile ambavyo neno linavyosema. Biblia inasema ya kwamba msiwe wasikilizaji tu wa neno, bali watendaji. Be not just hearers of the word, but doers of the word. Because the blessings of God are not in the hearing of the word, they are in the doing of the word. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ kũigua kiugo, no gĩkoragwo harĩ gwĩka ũrĩa kiugo gĩkĩte. Bwana nisaidie, Mungu nisaidie Baba, ninakuomba Baba kwa jina la Yesu. Wakati Baba ninapokumbuka vile Yesu alivyofufuka Bwana, wacha iwe kumbukumbu Baba katika maisha yangu ya kwamba kuna kitu, kuna mambo yalifufuka. Hebu mwambie Bwana ni kitu gani ambacho ungependa Bwana akifufue katika maisha yako. Labda ni ndoa yako, labda ni watoto wako, labda kuna watoto ungependa waguzwe na Bwana, wataje na majina yao, wataje na majina yao. Taja watoto wako na majina yao, taja mume wako na majina yake, taja mke wako na majina yake, labda ni wazazi wako, wataje na majina yao. Mwambie Bwana, waguza wazazi wangu. Labda ni biashara yako, itaje kwa jina lake. Taja hitaji hilo ambalo ungependa na leo liweze kufufuliwa na Yesu. Neno limesema ya kwamba Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, yeye anaishi ndani yetu na atauisha miili yetu itoke katika uharibifu, itoke katika magonjwa. Je, wewe ni mgonjwa leo? Mwambie Bwana, ninapokumbuka vile ambavyo ulifufuka kutoka kwa wafu na vile ambavyo uliweza kuwaibisha waliosema ya kwamba wewe haukuwa na mtoto wa Bwana. Wengi walisema ya kwamba hakuwa mtoto wa Bwana siku ya kwanza, wakasema hatafufuka siku ya pili, wakasema hatafufuka siku ya tatu, lakini siku ya tatu akawaaibisha wote waliokuwa na shaka na yeye. Mungu, ninakuomba kwa jina la Yesu, inua biashara yangu, inua maisha yangu, hata maono yangu wa mwaka huu Baba, ninaomba ukayainue, ukayafufue. Kama kuna kitu kimekufa, kimedidimia, kama kuna kitu kimezimia maishani mwangu, kifufue. Oh, kiinue tena Bwana wa mabwana. Ninakutukuza Mwokozi na kuinua Bwana. Wewe unaweza, wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe Baba. Asante Yesu, jina lako libarikiwe Bwana, jina lako liinuliwe. Unastahili Yesu, unastahili Bwana wa mabwana. Almighty God, you are the Lord, O God, you are the King of Kings, O God. Ninakutazamia Baba, sitashindwa Baba. Oh my God, wewe ni tegemeo langu Baba. Wacha magonjwa yote yakatoweke Baba, wacha leo Baba tukakumbuke ya kwamba siku ya Pasaka nilipona, siku ya Pasaka uvimbe uliondoka, siku ya Pasaka kichwa kilipona, siku ya Pasaka ugonjwa ambao madaktari wamesema hawezi ukaponwa, oh Bwana, nikakumbuke nilipona, maana neno limesema kwa mapigo ya Yesu tumepona. By the stripes of Jesus we are healed. Yesu alipigwa akatokwa na damu kwenye mwili wake ili tukaweza kuponywa. Na kufufuka kwa Yesu sio hadithi za dini, hapana. Hata wanahistoria, hata wasomi wanajua kwamba Yesu alikuwako. Leo ukienda Israeli utaonyeshwa kaburi mahali Yesu alilazwa. Kwa hivyo sio tu habari ambayo tunaiamini ya kidini, hapana, ni kitu ambacho kimeandikwa kihistoria. Leo utaenda uone mahali walikuwa na wanafunzi wake, utaenda uone mahali alitokea watu wakati ambapo alifufuka. Tunakushukuru maana Mwokozi wetu yuko hai Bwana, yuko hai Lord. My Savior is alive, my healer is alive, my deliverer is alive. Mkombozi wangu yuko hai, mponyaji wangu yuko hai. Na kutukuza Baba, uinuliwe Bwana wa mabwana. My God, I worship you. Worship the Lord, worship the Lord, and praise the Lord and glorify the name of the Lord in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. You are wonderful, you are glorious, oh God.
Wawili tu waweze hatuweze kuimba wimbo moja tunapojiandaa kuingia katika ibada ya meza ya Bwana, inapokuwa ni kama kilele cha kusherekea kufufuka kwake Yesu. Alikufa na amefufuka, na yeye yuko hai leo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu yavunja laana. Damu ya Yesu yavunja na kuleta ukombozi na kuvunja utumwa wa kila aina kwa jina la Yesu Kristo aishie milele. Tenzi za Rohoni, wimbo nambari 80 unaosema wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Tunamwendea Yesu wote kwa kusafiwa. Kama uko na tenzi za rohoni, wimbo nambari 80, page 51 and song number 8, wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Kanisa lote tukaweze kusimama mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa. As we sing this song in the name of Jesus, maana tunamwendea Yesu leo tukaweze kusafishwa dhambi na uovu wa kila aina, tukaweze kuinuliwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Asante. Oh, asante Yesu. Thank you Lord. Hallelujah. Wimbo namba 80 kama uko nao na kama unaweza toa kwa simu yako.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na
Kuoshwa kwa damu ya kondoo, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu
ya kondoo. Wamwendea
Yesu kwa kusafiwa
na
kuoshwa kwa damu ya kondoo,
neema yake
umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu,
Namwendea daima
Mkombozi, kuoshwa kwa damu ya kondoo,
na yako
msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa,
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
ziwe
Atakapokuja bwana harusi, safi kwa damu ya kondoo,
uwe yafae
kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa,
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
ziwe
Na tukwenda alipotakata
na uoshe kwa damu
ya kondoo, huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa,
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, safi nguo nyeupe mno, umeoshwa
ziwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa,
kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
safi,
Mwabudu Bwana dakika moja kwa jina la Yesu. Kubali damu ya Yesu ikakuoshe hata wakati tunapoenda katika ibada ya meza ya Bwana. Kama kuna jambo lolote ungependa damu ya Yesu ikuoshe na ikutakase, Mwambie Bwana, ninaomba Baba, nitakase Yesu, nioshe Baba, nioshe Baba, nioshe, nioshe Baba. Oh my God, ninaomba kutakaswa nawe Bwana kwa jina la Yesu. Wash me clean, oh God, I pray in the name of Jesus. Unioshe Baba, unitakase Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu. Oh my God, osha Baba mwili wangu, osha roho yangu. Labda kuna mtu sijamsamehe Baba. Oh my God, ninaomba Baba unisaidie Baba kwa jina la Yesu. Oh my God, unisaidie Baba, unisaidie Baba, unisaidie Baba, nikaweza kuwa na moyo wa msamaha Baba. Nisaidie Baba, nisaidie Baba, nisaidie Baba, nisaidie Baba, unisaidie Baba, unisaidie Baba, unitakase Baba, unitakase Baba, unitakase Baba, unitakase Baba, unitakase Baba, unitakase Baba, unitakase. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya
Yesu iliyomwagika inaweza mambo Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
yote. Damu
Ya Yesu iliyomwagika
yaweza mambo yote.
Tunapoendelea na wimbo, nitauliza elders of the church aweze kuleta meza Bwana kwa jina la Yesu. Tunapoenda kuendelea kuimba wimbo huo, endelea kuzungumza na Bwana, mwambie Bwana, nitakase na unioshe Baba, na kama kuna dhambi, kuna uovu wowote Bwana, ninaomba uniondolee Baba kwa jina la Yesu. Can carry the table and bring it close.
Naweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu
Inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu
Inaweza mambo.
Kukomboa.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza. Luka 24, Luka 24 kuanzia mstari wa 29. Kuna watu ambao walikuwa labda kama watu wengine ambao tuko nao leo, ambao bado hawajafunguliwa macho waweze kuona utajiri wa imani tuliyo nayo ndani ya Kristo Yesu. Imani hii tunayomwamini Yesu, Biblia inaita utajiri mkubwa. It is great riches. Hallelujah. Imani hii siyo imani ya kubahatisha. Hii siyo imani kwa sababu umekosa kitu kingine cha kuamini. Biblia kisomo wa Efeso 1 mstari wa 18, Paulo anauliza, anaomba, ninaomba ya kwamba wale waliookoka waweze kufunguliwa macho yao, waweze kuona jinsi imani hii iliyo utajiri mkubwa na urithi wa milele. Kuamini huku ni utajiri unaitwa urithi mkubwa. Haleluya! So siku moja wale watu ambao tulisema waliokuwa wakitembea na Yesu hawajamjua, wanaongea na Yesu lakini hawajui ni Yesu. Wametembea mwendo wa maili 7. Biblia inasema ya kwamba walikuwa naenda mwendo wa maili 7 kutoka Jerusalem kwenda mji wa Emmaus, 7 miles. Hiyo ni kama around 12 kilometers. Wametembea na yeye, wanaongea hadithi zake, lakini hawamjui. Hallelujah. What a tragedy. How unfortunate can that be that you're walking with Jesus, but you're not aware he is the Lord. Praise the Lord. Hata wanagosi, wanamsengenya, wanasema mtu alikuwa hapa amekufa sasa, hajulikani aliko, kumbe ni yeye, Ya nani? Wanamwambia, je, wewe ndiyo mgeni umekuja jana, haukujua hadithi za yule mtu ambaye alikuwa hapa? How unfortunate can that be? Ya kama we can live with Jesus but we don't know the value of the Lord in our lives. Hallelujah. Ukisoma mpaka Kiingereza inasema he said he was a prophet. Wanamuita alikuwa, kumaanisha sasa hivi sio nabii kwao. Na kitu cha kusikitisha ni kwamba walikuwa wanafunzi wa Yesu, hawakuwa wamemtambua. Bwana unisaidie nikutambue kwa jina la Yesu. Tutambue utajiri huu ulio ndani ya Kristo Yesu. Tutambue kwamba ni urithi mkubwa. It is a great privilege and honor to be called in the name of the Lord. Hallelujah. Much more as we celebrate the resurrection of our Savior and our Lord Jesus Christ. Verse 29, wakamshawishi sasa wametembea wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na ni mchana umekwisha. Unajua hawamwambii kaa na sisi maana wewe ni Mwokozi. Hapana, hawamwambii kaa na sisi maana wewe ni mwana wa Mungu. Wanamwambia ni kwa sababu ni jioni. It is ordinary. Ni vile unaweza kuwa na huruma ya mgeni. Ni jioni, huenda ukashambuliwa, kuna giza, lala kwetu kisha uende. Hawajajua ya kwamba wanayemshawishi sio tu kulala, anaweza kulala kwao, anaweza ponya wagonjwa wao, anaweza kukomboa waliofungwa, anaweza samehe dhambi walio katika dhambi. Haleluya! Yeye ni Mwokozi. Biblia inasema akawa alipokuwa ameketi chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Now look at what happened immediately, kile ambacho kilifanyika mara ghafla. Neno linasema hey, verse 31, yakafumbuliwa macho yao. Amen. Yakafunguliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Hey, praise the Lord. Yakafumbuliwa macho yao. Siku moja tulisema hapa habari ya ndovu. Ndovu huwa amebeba mzigo, ile pembe ya ndovu ingine ni ya milioni 5, ingine ni ya milioni 3, ingine hata kuna ya milioni 10. Lakini kuna habari mbaya kwa ndovu. Ndovu hiyo pembe ya milioni 10 huwa anaipigisha miti kichakani, hajui amebeba utajiri, hana habari. Haleluya! Kuna watu wako jela life kwa sababu ya kuwinda ndovu wakate pembe. Kuna watu wamepigwa risasi wakiwinda ndovu wakate pembe. Kuna watu wamejeruhiwa leo ni viwete, walikuwa poachers wakitafuta elephant tusk ndio wapate millions of money, but huyo ndovu mzigo aliobeba wa milioni, akipata mwamba rock anaupigisha, milioni 1 inamwagika. Anaenda anaupigisha mti, anang'oa, milioni ingine inamwagika. Leo ndovu akifunguliwa macho ajua kwamba amebeba milioni 10, hatagongesha pembe kwa mawe, hatagongesha pembe kwa mti. Naomba leo Bwana atufungue macho kwa jina la Yesu. Tunapomega mkate wa leo, Bwana afungue macho tuelewe ya kwamba tumebeba utajiri mkubwa. Yesu ni utajiri mkubwa. This faith is a sign of great riches that many of us are not aware of. Hallelujah. Tunaweza chekelea ndogo lakini hatujui. Praise the Lord. Hatuna habari, hatujui. Wakafunguliwa, wakamtambua, wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakasema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simioni. Nao waliwapa habari mambo yale yote ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate.
Amen.
Haleluya. Unajua wakiwa njiani, they didn't know who they were talking to. Ndio wengi wetu leo tuko hapa kanisani. Ukiambia watu omba, kwanza leo niliona watu wengi wamefunga mikono. Unajua hajui anaomba nani. Haleluya. Amen. Praise the Lord. Amen. Jinsi Rais, I mean Ruto akitokea hapa amevaa kaptura, amevaa kinyasa, alafu atokea hapa amevaa tu manywele zimeraruka, alafu umwambie we kijana, we mzee, we mzee, kwani akuulize njia ya Nairobi ni wapi? Mzee, we mzee, hauna akili wewe. We mzee haujui, kwani ulikuja hapa bila kujua? Kuna wakati niliona sinema, mchungaji mmoja alitaka watu wajue jinsi ya kutotembea katika mwili, akawa ni pasta, akavaa matambara. Nafikiri wengi waliona hiyo katika Facebook. Alafu akaingia pale akiwa amelewa na matambara, ananuka vibaya. Elders wa kanisa wakataka, "Oh, wazee wa kanisa, toeni huyu wazimu mwekeni pale." Wazimu akatolewa pale. Baada ya kutolewa pale, alafu akajaribu kuingia tena, wakamkataza, akaomba maji, akanyimwa maji. Watu wengi wakasema, na leo pasta wetu wako wapi? Pastor commission. Pasta ako wapi? Pasta kama angekuwa hapa angekemea yule mzee na kumwombea na kutoa mapepo. Kisha baada ya hiyo, baada ya wakuongea, akatoa matambara, akaingia na suti, wakamkubali. Wanatembea katika mwili, macho yao hayajafunguliwa. Bwana, niondolee asili ya mwili, unifungue macho. Wakafunguliwa macho kwa kumega mkate. Kwanza unajua, waliporudi wakafanyika wahubiri hapo hapo, wakaenda wakawaambia wenzao, unajua Yesu ametutokea, haleluya, na kwamba tulitembea na yeye njiani bila kujua, hata tulipomega mkate tukamtambua. Nifungue macho Baba. Open my eyes, Lord. Can everybody pray? Tell God, open my eyes, oh God. Lord, I pray, open my eyes, oh God, in the name of Jesus. Remove every veil, every blindness, oh God. Kila upofu Baba niondolee. Niondolee Baba, niondolee Baba, niondolee Baba upofu wote Baba, niondolee Baba chochote ambacho kinanizuia kukuona Bwana, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Bwana wa mabwana. We thank you, Lord. Tauliza elders waweze kufungua mkate tukaweze kupewa kwa jina la Yesu. Unapopewa, please wait so that we pray together. The name of Jesus. Take hii tunaisherekea ishara ya kwamba ni mwili wa Kristo, na Yesu alisema kwamba kila wakati tunapokumbuka tufanye haya, na tunapofanya haya tunakumbuka mauti yake, na sio tu mauti yake, kufufuka na kushinda mauti. Tofauti ya Yesu na viongozi wengine wa madini mengine ni kwamba wengine walikufa, lakini Yesu yuko hai. Mohamed amekufa hajafufuka, Yesu yuko hai. Hare Krishna amekufa, lakini Yesu yuko hai. Buddha amekufa hajafufuka, lakini Yesu yuko hai. Yesu wa Tongareni atakufa hatafufuka, Yesu yuko hai. Haleluya! Yesu yuko hai. Your Savior is alive. As we do this, we are doing this in remembrance of Christ. In the name of Jesus. Tufunge macho tunapobariki mkate na kikombe kwa jina la Yesu. And I ask again our deacons waweze kuinua mbele, waweze kuinua juu kikombe kwa jina la Yesu. The name of Jesus, Son of the living God. Pastor George kwa mkate and Apostle, please take the cup in the name of Jesus. Kama wewe unasikia kuna kitu ungependa kumwambia Bwana kusamea, kutakase, mwambie sasa kwa jina la Yesu. Wash me clean, O God. Wash me clean, wash me clean, O God. Cleanse me, Lord. Cleanse me, Lord. Cleanse me, Lord, our Father. Cleanse me, Lord. Wash me, Lord, our Father. Wale wote wameokoka wanaruhusiwa kushiriki mkate. Wale wote 12 years and above umeokoka. Kama hujaokoka haujaruhusiwa kushiriki, lakini kama umeokoka umeruhusiwa kushiriki. Na kama wewe unasikia kwamba you're not free, it is okay. Hausukumiwi, una uhuru wa kutoshiriki, lakini zaidi ni vizuri kushiriki Kushiriki neema na utukufu wa Bwana kwa jina la Yesu. Inueni na mikono yenu miwili, hold it with your both hands in the name of Jesus. Na sasa Baba uishie milele, kwa jina la Yesu tunabariki kikombe na tunabariki mkate ulio ishara ya mwili wako ulioagiza kama tufanye hivi kwa kumbukumbu Baba na kufa na kufufuka kwako. Zaidi Baba, siku ya leo tuna furaha Baba ya kwamba yule tunamuita Yesu amefufuka, na amefufuka sio peke yake, na sisi ametoka na sisi kutoka kwa kaburi, ametutoa kutoka jehanamu. Leo tumeketi kwenye mkono wa kuume pamoja na Kristo, zaidi ya nguvu zote na falme zote na mamlaka yote, kwa jina la Yesu Kristo. Tunapofanya haya Baba, kila macho ya kila mmoja akaweza kufunguka, ewe Bwana, kila mmoja akafunguke, walio wagonjwa wapone, walio wanyonge wapate nguvu, wale wamefifia kwenye imani waweze kufufuliwa tena, wale wanasikia wamefika mwisho wainuliwe tena. Huu mkate ulete uhai, ulete nguvu, ulete baraka, ulete neema kwa jina la Yesu. Twaubariki tunapoumega, ukawe kama vile ulivyoamuru Baba, kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru, amen. Apostle ataenda pande moja akikupa kikombe na Pastor John atakupa mkate. Akikumba kikombe anasema chukua, amini, shiriki damu ya Yesu iliyomwagwa kwa ajili yako, na mkate atasema shiriki mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yako. Usile, usile, tutaweza kungojeana sisi wote, tutaweza kungojeana. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Wale wameokoka kutoka miaka 12 kwenda juu wanaweza shiriki kwa jina la Yesu na utabarikiwa. Shiriki mwili wa Kristo, pokea mwili wa Kristo uliovunjwa kwa ajili yako. Shiriki damu ya Yesu iliyomwagwa kwa ajili yako. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Worship you, Lord.
Kusafisha kabisa na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Oh, we thank you, Lord. Continue to pray. Shadarababa. Uribakashe rabakanda rababababashe. Urabababashe deribakanda rabashe rabakanda. Rabababashe kitekianda rababababashe rababa. Anda raboshe rabakanda. Oh, sharababababakanda rabakaraba. Rabababashe deribakanda rabashe keteyazakaba. Manifest Father, my God, in the name of Jesus. Oh, we worship you, Lord. Praise your name, O God. Continue to pray. Continue to pray. Continue to pray. Say, God, heal me, Lord. Heal me, my God, I pray. My God, in the name of Jesus. Oh, touch my body, touch my body, Lord. Touch my body, Lord. Touch my body, touch my body, touch my soul. Oh, touch my body, my Father. Touch my body, Lord. Touch my soul. Touch my body, touch my soul. Touch my body. Touch my soul. Touch my spirit and make me whole. Touch my body. Touch my soul.
Touch my spirit.
Oh Lord, touch my body, Lord. And my spirit, and my soul, and my body, Lord. Touch me, Lord. Touch me. Niguze Baba. Gusa roho yangu Baba. Gusa mwili wangu Baba. Gusa roho yangu Baba. Gusa maisha yangu Baba. Oh, gusa maisha yangu Baba kwa jina la Yesu.
Na kila mmoja aweze kugojeana kwa jina la Yesu. Napomwambia Bwana, ninaomba Baba, ninaomba Baba, Lord I pray, Lord I pray, touch my body Lord, touch me Lord, touch me Lord, touch me Lord. Come on pray, come on pray, come on tell God, touch me Lord, touch me Lord, touch me Lord, touch my soul, touch my spirit, oh God. I pray Jehovah God in the name of Jesus, touch me Lord, my God, I pray in the name of Jesus. Bring the other cups. Touch my soul and my body Lord. Mungu niguse Baba, uniguse Baba, sitagonjeka tena Baba, sitaaibika tena Baba, sitashindwa tena Baba. Hata wale ambao wanashindwa kuomba Baba, nisaidie Baba. Oh, niinue tena Baba, niinue tena Baba, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu Baba. Oh, niguze Baba, uniguze Baba, uniguze Baba, uniguze Baba, uniguze Baba, uniguze Baba, uniguze Baba. Oh, niinue Baba, ninaomba Bwana. Uniguze Baba, uniguze Baba, uniguze Baba, uniguze Baba, uniguze Baba. Oh, uniguze Baba, uniguze Baba. Ninakuomba Baba, niguze Baba, niguze Baba. Nitembelee Baba, nitembelee Baba kwa jina la Yesu. Unitembelee Baba, unitembelee Baba. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 tunasema usiku ule ambao Yesu aliweza kusalitiwa, akachukua kikombe, akachukua mkate, akaumega na kuwapa wanafunzi wake na kuwaambia, fanyeni hivi kwa kumbukumbu la mauti yangu. Haleluya. Baba, tunakutukuza na tunakuinua tunapomega mkate huu Baba, tena tunaomba ukaondoa kila aina ya upofu, kila aina ya upofu, kila aina ya kugandamizwa, kila aina ya kufinyiliwa, kila aina ya magonjwa, kila aina ya udhaifu, kila aina ya unyonge, kila ambacho kinazuia nikujue Baba, niondolee Baba, niwe na msisimuko wa imani, msisimuko wa wokovu, nisiharibikie Yesu ninapotembea Baba. Oh, nikashuhudie Yesu kama vile wanafunzi hao walivyofunguliwa macho wakarudi Yerusalemu kushuhudia Yesu, wakawaambia wengine, tumemuona, tumemuona, ametutokea, na wakafunguliwa Baba. Tunaposhiriki mkate Baba, ubariki ewe Bwana, na ikawe Baba kulingana na neno lako. Kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Tunaweza mega mkate pamoja kwa jina la Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. We bless your name. We thank you, Father. We glorify your name, O God. Asante Yesu. Asante Yesu. Usinyamaze, mshukuru Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Utukuzwe Baba na uabudiwe Bwana na uinuliwe milele na milele, ewe Bwana. Oh my God. Kile aina kufunikwa macho Baba ukaniondolee ewe Bwana. Niondolee Bwana kwa jina la Yesu. Mstari wa 27 wa Korintho wa kwanza sura ya 11 inasema basi mstari wa 25, na hivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akakitoa kikombe. Biblia inasema ya kwamba baada ya kukitoa kikombe, verse 24, akatoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huo na kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Haleluya! Basi alikibariki kikombe na kuagiza waweze kukinywa katika kushiriki katika damu na agano lake milele na milele. Baba, kibariki kikombe hiki, ewe Bwana, tunaposhiriki Baba, kikalete upya wa agano lako katika maisha yetu. Chochote ambacho Bwana kimedhoofika ndani yetu Baba, kikahuishwe na kuinuliwa Bwana. Macho yetu yakaangaziwe na ufunuo ya kwamba wewe ni Bwana. Kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Wote tuweze kunywa kikombe sasa na kushiriki kwa imani. Amen.
Haleluya. Baada ya kunywa, unaweza fungua kinywa chako, mshukuru Bwana, umwambie Baba, ninakutukuza, ninakuinua Yesu. Kama umefungua kinywa chako, mshukuru Bwana kwa sababu ya uponyaji. Wewe ulikuwa mgonjwa, ambia Bwana, Baba, ninakutukuza kwa sababu ya kuniponya. Wewe ambao ulikuwa na uchungu kwenye mwili, mwambie Baba Mungu, ninaomba, ninapokea uponyaji ndani yangu. Oh my God, wewe ambaye ulikuwa umefika mwisho, mwambie Bwana, sasa ninapokea nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuendelea. Oh my God, sitakuwa na uoga hata wa kushuhudia Yesu. Oh, nitatembea. Walirudi Jerusalem, oh, bila uoga. Mbeleni ni kutoroka, walikuwa wanatoroka, walikuwa wanaelekea Emmaus. They were going in the wrong direction, lakini baada ya mkate they went back. Lord, make us to go back, go back to prayer, go back to fasting, oh, go back to the things of God. Kama tumeondokea mambo ya Mungu Baba, oh, tusaidie tukaweze kurudia mambo ya Mungu, mambo ya ushirika, mambo ya upendo, mambo ya kusameheana, mambo ya uaminifu na utakatifu. Baba tusaidie. Oh my God, ninaomba kwa jina la Yesu, oh, tukarudie mambo yake Bwana, mambo ya kuogopa Bwana, mambo ya kupenda Bwana, nisaidie nirudi Baba. Sitaogopa kushuhudia kwamba wewe ni Bwana. Kila mahali Baba niendapo, Baba, kazini nitatushuhudia, nyumbani nitashuhudia kwamba wewe ni Bwana. Nitakutukuza, nitakuinua Bwana milele na milele. Asante Yesu. Thank you Lord. We give you praise and glory, Jehovah God our Father, who is like you, our Lord. Thank you Jesus. Asante Yesu. We thank you Lord. We bless your name, O God. Baba, tunaombea wale wote ambao wako safarini watafika salama Baba. Wale ambao watasafiri baada ya ibada hii watafika salama. Tunakemea kila aina ya ajali kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya damu ya Yesu wamefichwa. Watoto wetu wamefichwa. Kama unaombea watoto wako dakika moja, omba ya kwamba hautazika watoto wako, hautazika watoto wako. Kama una watoto, ombea wazazi wako, ombea ndugu zako kwa jina la Yesu. Waombea kwamba Bwana itakuwa salama kwa jina la Yesu. Wachana na vikombe kwanza, wacha kwanza, wacha tuombe kwa jina la Yesu. Come on, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Oh my God, ombea wazazi wako Baba. Oh, sitakuwa yatima, sitakuwa mjane, sitazika mke wangu, sitazika mume wangu, sitazika wazazi wangu. Kama kuna kaburi limeandaliwa nizikwe, ninaliangamiza, ninaangamiza kaburi lote na sanduku lote katika jina la Yesu. Kila majeneza yaliyoandaliwa nizikwe, ninaangamiza, ninaharibu kwa jina la Yesu. Oh, ninatangaza niko salama Baba, unilinde Baba. Kataa, kataa kufa, kataa kufa, kataa kufa. Ndoa yangu haitakufa, biashara yangu haitakufa, masomo yangu hayatakufa, imani yangu haitakufa. Oh my God, natangaza chochote kimeitanishwa na mimi kimefufuka leo. Hata kifedha sitakufa, sitakuwa mtu wa kuombaomba. Baba, nimefufuliwa, hata kifedha nimefufuliwa, hata kimaisha nimefufuliwa. Oh my God, in the mighty name of Jesus. Oh, tunaombea wajane, tunaombea mayatima wasio na wazazi, tunaombea wale ambao hawana waume, hawana wake Baba. Tunaomba faraja za Bwana, tunaombea Bwana wale hawana mahali pa kukaa. Oh, tunaombea vipofu, tunaombea visiwi Baba. Oh, tunaombea waliolazwa hospitali. Oh my God, tunawaitishia rehema za Bwana. Oh, tunaombea waliofungwa jela. Oh, rehema za Bwana zikawafikie kwa jina la Yesu. Oh, tunaombea wote wagonjwa. Have mercy on them, O God. Waponye Bwana wa mabwana, waponye Bwana wa mabwana. Kama uliingia kwenye nyumba ya Bwana ukiwa mgonjwa, gusa mahali ambapo palikuwa panauma, na sasa sema nimepona, kwa mwili wa Kristo nimepona. Kama ulikuwa unaumwa na kichwa, gusa kichwa, mwambie Bwana nimepona. Tumbo nimepona. Oh my God, nimepona. Mifupa nimepona, mgongo nimepona. Hautalazwa hospitali kwa jina la Yesu. Hautalazwa hospitali. Amani ya Bwana itakuwa juu yako, mkono wa Bwana ukawe juu yako kwa jina la Yesu Kristo aishiye milele. Asante Bwana wa mabwana. Oh Lord, we thank you.
Kama uko na mahitaji yoyote, mwambie Bwana mahitaji yako sasa. Dakika moja tunapoenda kumaliza, tell God your needs. Hata kama ni pesa usiaibike, mwambie Bwana mahitaji yako, mwambie Bwana mahitaji yako, mwambie Bwana mahitaji yako, mwambie Bwana unahitaji nini, in the name of Jesus. Oh Son of the living God, Lord my God, ninakuomba Baba, mahitaji ya kifedha, mahitaji ya maisha, mahitaji ya watoto wangu. Oh my God, usiaibikie Baba, Mungu ni baba yako, usimwaibikie, mwambie chochote ambacho unahitaji. Si umenifungua macho, si umenifungua macho, ninakuomba Baba, nisaidie Baba, nitakase Baba, niinue Baba, kutana na mahitaji yangu Baba, sitachekelewa, sitaaibika. Oh, nitetee Baba, nipiganie kwa jina la Yesu. Asante Mwokozi. Oh my God, you are able, Lord. We thank you, we honor your living name, oh God. Baba, hata vijana wetu wakienda kule Rongai, tunawainua mikononi mwako, twakemea kila aina ya ajali kwa jina la Yesu. O, kila mitego ya shetani tunaitegua, hawatanaswa na mitego ya shetani. Kama kuna mahali wameandaliwa na shetani, o, tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa mitego na silaha za shetani. Biblia inasema no weapon raised against us shall prosper. In the name of Jesus, we condemn every weapon of the enemy against their progress in the name of Jesus. Oh my God, silaha zote zimeangamia, silaha zote zimeangamia. Wakafike salama Baba, wakanawiri Baba, na utukufu ukaonekana kwenye ibada hiyo Bwana, tukasikia ushuhuda waendapo na warudipo, malaika wa Bwana wakaenende pamoja na wao. Wiki hii tunanena miujiza, ishara na maajabu kwa jina la Yesu. Tuendapo na turudipo, tutauona mkono wako Baba. Hata tunapoondoka hapa Baba, utukufu wako ukatembee nasi, ikajulikane kwamba wewe ni Mungu wetu sasa na hata na milele. Pokea sifa na pokea shukurani milele na milele, kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Mpe Yesu shangwe.